Biashara, kwenye malezi ya watoto, kwenye mahusiano na watu wasiomjua Mungu, kwenye mahusiano na wanaomjua Mungu, kwenye mahusiano kwenye ndoa zetu, lazima tuongozwe. Wewe kama ni kiongozi uko kwenye labda wa Chase Bank au whatever, yani kampuni yoyote ile, wewe kama mtoto wa Mungu, Mungu anategemea utukufu wake Mungu, that the glory of God will be manifested through you. Bwana asifiwe sana. Are we perfect? No, we are not even not close to perfect. Lakini Mungu anataka tukulie wokovu kila siku. Kwa hiyo sisi safari yetu ndio hiyo, tunatoka Egypt tunaelekea Kanaani kama wana wa Israeli. Tunapoendelea kutembea, lazima tuende kutembea na Mungu kwenye kila kitu. Unaona wana wa Israeli wameshamlilia Mungu, Mungu amesikia kilio chao. Wameanza safari na Musa. Musa ameenda kuwakomboa. Musa ndo alikuwa Yesu wao, ametumwa na Mungu kwenda kuwachukua. Sisi Bwana Yesu ndio mkombozi wetu. Wanaanza kwenda. Unaona ukifika Kutoka 31, Mungu nifate tu, we are going somewhere. Mungu tuifuatilie safari ya wana wa Israeli kidogo. Mungu akamwambia Musa atengeneze hema ya kukutania. Kutoka 31. Akamwambia Musa atengeneze hema ya kukutania, lakini kipindi kile watu walikuwa hawajaanza kujazwa Roho Mtakatifu, ila Roho wa Mungu, Mungu alikuwa anawashushia watu Roho wake kwa makusudi maalum. So tunaona Mungu alimshushia huyu anaitwa Bazaleli mwana wa Uri wa kabila la Dani, akamshushia Roho wake Mtakatifu na kabila zima la Dani. Dani ni kabila mojawapo ya yale makabila 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo kabila zima la Dani likashushiwa Roho Mtakatifu kwamba wao wakawa na ujuzi wa kudili na dhahabu na fedha na vitu mbalimbali watakavyotumia kwenye kutengeneza hema ya kukutania, kutengeneza vitambaa vya aina mbalimbali. Yaani Mungu akawapa special anointing kwa ajili ya kufanya kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hema ya kukutania ikatengenezwa. Kwa hiyo walikuwa wanasafiri nayo ile hema. Wingu likiondoka kama ni mchana wanaondoka nayo. Likisimama wanapiga mahema yao wanakaa. Na ile hema ya kukutania wanaipiga nje kidogo ya kambi, kukiwa na mtu anahitaji kwenda kusema na Mungu au anahitaji, anaenda kule, anaenda anaongea na Mungu. Hiyo ni sura ya 31. Sura ya 32 tunaona mtumishi wa Mungu Musa ameitwa Mlima Sinai kwenda kupokea zile amri 10. Tunajua kilichotokea hapo. Musa ameenda kule juu, amekaa na Mungu siku 40. Mungu ameandika zile amri 10 kwenye mawe, ameyakata yale mawe akampa Musa ashuke nayo chini kuwaletea wana wa Israeli. Mungu akasikia makelele, akamwambia huku chini kuna makelele. Musa akasema leo ni makelele ya labda ya kufurahia au, akamwambia hapana. Musa shuka. Musa akashuka. We know the story. Musa aliposhuka akakuta wamejitengenezea ndama tayari, wameshakusanya dhahabu zao, wametengeneza ndama. Wamemsahau Mungu aliyewatoa kote kule, aliyewaongoza tangu walipokuwa Misri. Musa akaenda akawatoa, wameona maajabu mengi, lakini wamesahau. Wanasema Musa amechelewa sana, tutengeneze Mungu wetu. How many times do we get to the point tunamjua Mungu ametufanyia mambo mengi, ametutoa mbali, lakini unakutana na huu mlima ambao unapanda unapanda lakini hufiki, unapanda unapanda lakini hufiki. You get to the point unamsahau Mungu, unasema you know what, let me find my own way. Kumbe Mungu yupo na bado ana plan. Alichokisema Mungu lazima kitakuwa. So Musa akashuka, akakasirika, akavunja yale mawe. We all know the story. Mawe yale yakavunjwa, waliouawa wakauawa, adhabu ya Mungu ikapita, wakainuliwa, waliobaki wakaanza kwenda. Musa, Mungu akamwambia Musa tena kwamba sasa ondoka na hawa ambao sasa wamebaki. Walikufa wengi sana that day, na Mungu alifanya kwamba wauane wenyewe kwa wenyewe. So but hilo sio somo tunalojifunza leo. So Musa, Mungu akamwambia sasa uondoke na hawa watu uende kwenye ile nchi ambayo nimefanya nini, nimewaahidia, lakini sitaenda na nyinyi kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu. Mimi nikienda na nyinyi nitawamaliza. Musa akasema hapana. Hilo ndio somo letu la leo. Sasa twende kuangalia Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka wa 19. Haleluya.
Mungu akisema kitu lazima kitakuwa. Kusubiri ni kazi. Huwa tuna struggle sana kumsubiri Mungu, hasa kwenye Mungu anapotuelekeza kufanya mambo, labda una haraka, unataka kufanya plans zako, unaona bwana Mungu anachelewa, mi bwana ngoja nikate kona hapa nifanye hivi. Mara nyingi tunamsaidia Mungu, kumbe tunaharibu. We are supposed to go na direction ya Mungu. So Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka wa 19. Mungu kumwambia Musa, nendeni, lakini mnaenda na malaika, mimi siendi na nyinyi. Sasa Musa, Kutoka 33 mstari wa 12 mpaka wa 19, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami. Angalia hapa, ni muhimu kufuatilia maandiko kila kitu kinavyosemwa, kwa sababu the whole thing inabadilisha meaning. Hajasema kama hutaenda nasi, alisema kama hutaenda pamoja nami, usituchukue kutoka mahali hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Basi hilo ndilo neno letu la leo. Kitu kimoja ambacho watumishi wa Mungu, Mungu anataka tukiangalie. Huyu ni mtumishi wa Mungu Musa, ametoka na Mungu kutoka alipokutana na kile kichaka kinawaka moto, akaanza kumjua Mungu, akamwambia mimi nikifika kule jamani, watanisikiliza kwanza, hata kuongea siwezi, wataniamini kweli mimi jamani? Akamwambia weka mkono wako kwenye ndani ya shati lako, shati sijui joho, akaweka, ukatoka ukawa ni ukoma. Alafu akamwambia rudisha, akarudisha, ukawa umepona. Akawa anamwambia tu Mungu, Musa alikuwa na doubt himself kwamba mimi sitaweza, kwanza siwezi kuongea, kwanza siwezi hivi. Tunajua to cut the long story short, Mungu akamwambia basi mdogo wako Aaron atakuwa msemaji wako, lakini wewe ndiye ambaye nimekutuma. Kwa hiyo Musa alimjua Mungu so deep. Tangu siku hiyo wakaanza kwenda jangwani huko, wanatembea, wanakutana na majaribu ya aina mbalimbali, wakafika Bahari Nyekundu. Tutavukaje? Nyuma jeshi la Farao linakuja. Mungu akamwambia nyosha fimbo yako. Bahari ikagawanyika, wakapita. Walipita vitu vingi. Musa alimjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Musa knew God na alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Lakini ukiangalia Musa akamwambia Bwana, angalia wewe umeniambia niende na watu hawa, ukinijulisha nitaenda na nani? Kama nimepata kibali mbele zako. Nataka kuona mstari akamwambia kwamba mstari wa 15, uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa. Yaani mimi I'm not doing this thing without you God. Hiki kitu sikifanyi, hii huduma sifanyi. Wewe umeniambia nifanye huduma, you have to go with me. Kama huendi na mimi, I'm not doing it. Wewe umeniita mimi kufanya praise and worship, I'm not doing it. Mungu, mpaka nijue kwamba uko na wewe, nijue kwamba uko na mimi kila saa. Hii ndoa ulionipa Mungu, siwezi hii ndoa, you have to be with me. Usipokuwa na mimi, mimi siwezi. Mungu, hii biashara Baba, ninakuhitaji. Hawa watoto Mungu, ninakuhitaji. Hiki kitabu ninachoandika siwezi chochote kile. Huu ni mfano tu. Musa akasema this whole thing you Nothing about this thing. Ndio unyenyekevu ambao Mungu anataka sisi tuwe nao, hata ndoa zetu. Usijifanye kwamba unajua sana, kwamba mimi nimeshamjua mume wangu, nimeshamjua mke wangu. Muombe Mungu neema yake, mwambie Mungu, hii ndoa uliipa wewe kibali. Mungu, what do I say here? What do I do here? Watoto hawa, kanisa hili, huduma hii, kikundi hiki, biashara hii, ofisi hii, kampuni hii, God, I need you. Bwana Yesu asifiwe sana. So Musa akamwambia, uso wako usipokwenda na mimi, yani Musa akasema mimi usipokwenda na mimi, au wengine wote waache Mungu, usipokwenda na mimi. Kila mtu peke yake. Yeye kama kiongozi ndo anasema mimi kama kiongozi siwezi kuwaongoza hawa watu, ninakuhitaji. Hajasema mind you, hajasema usipokwenda na sisi, kasema usipokwenda na nani? Na mimi. Kwa sababu wewe kama kiongozi you are the covering of everybody else. As a husband, a father in the house, wewe ni covering, kama kifuniko, yaani wewe ndio unafunika familia nzima. Kama mchungaji, wewe ndio unafunika kanisa. Kwa hiyo lazima wewe Mungu aende na wewe. Hiyo praise and worship team, wewe ambaye ni kiongozi wa hiyo praise and worship team, unamhitaji Mungu. Lazima wewe useme kwamba mimi siwezi kuongoza hiki kitu mpaka Mungu uende na mimi. Na kila memba aliye chini kwenye hicho kikundi au kwenye hiyo kampuni, na yeye binafsi naye amwambie Mungu, mimi siwezi kivyangu, Mungu mimi siwezi, ninakuhitaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitu alichosema Musa akamwambia, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Alichokuwa anakisema hapa kwamba Mungu, what is the difference kati ya kanisa ambalo linaongozwa, yani kanisa na kanisa, utatofautishaje kanisa ambalo ni la kweli? Utatofautishaje? Mungu, sio kwamba hilo kanisa linaenda na wewe, sio kwamba hiyo ndoa wewe ndio unayeiongoza. Like your presence is the difference between the real one and the unreal one au the fake. Presence ya Mungu. Musa anamwambia kutakuwa na tofauti gani basi kati yetu sisi na wa mataifa? Tofauti yake itakuwaje? Kutakuwa na tofauti gani kati yangu mimi na mpagani? Kutakuwa na tofauti gani kati yangu mimi na wale wanaoabudu sanamu? Kutakuwa na tofauti gani kati yetu sisi na wale wanaoabudu Buddha au wanaomwabudu miungu mingine huko au Scientology Church au makanisa mengine yote? What is the difference? Tofauti peke yake ni your presence kwenye maisha yangu mimi kama Mkristo. Kuna tofauti gani kati yangu mimi na yule ambaye anatembea tu katika dini? Your presence, uwepo wako kwa ulioko, uwepo wako ndani ya maisha yangu, hiyo ndio tofauti. Na watumishi wa Mungu, lazima utamani sana presence ya Mungu, na presence ya Mungu lazima uentertain. Presence ya Mungu inakuja kwako au unakuwa nayo, au kanisa linatembea kwenye uwepo wa Mungu pale ambapo wanaijua sauti ya Mungu na wanaisikia na kuitii. Hapo Mungu atakaa. Na mara nyingi presence ya Mungu dwells in holiness. Nikisema holiness nina maana gani? Utakatifu. Utakatifu ni natafuta neno kwa Kiswahili la holiness is a conducive atmosphere for the presence of God kwenye maisha ya mtu, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye ndoa ambayo ni ya mtu wa Mungu. Do we mess up? So many times we mess up. Lakini Mungu anatuita kwamba utakatifu anaozungumzia Mungu, unapokuwa umechemka, unapokuwa umekosea, always Roho Mtakatifu atakuonya, na akikuonya katubu, umemaliza kutubu, endelea na safari. Tunahitaji kuishi maisha ya repentance. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunarudi kwenye somo. Musa akamwambia Mungu, kutakuwa na tofauti gani wewe usipoenda na sisi? Si tutakuwa tu kama Wakaldayo au kama makabila mengine mengine yote. What is the difference? Tunahitaji kwenda na wewe. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mstari wa 18. Unaona Moses jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, pamoja na yale yote aliyoyaona kutoka kule jangwani, hata akawaokoa wana wa Israeli, akaanza kutembea nao, akaona miujiza mingi, bado anamwambia Mungu, naomba unifundishe njia zako, naomba unionyeshe njia zako, natamani kukujua zaidi, ili nisifanye makosa, ili nijue nikanyage wapi, ili nijue niende wapi. Mstari wa 18 akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako, au show me your glory. Anamwambia Musa, anamwambia Mungu, show me your glory. Na utukufu wa Mungu ni kitu gani? Utukufu wa Mungu, labda nikupe mfano kwamba kinapopita kimbunga au unapopita upepo mkali, inapopita storm, ikishapita huku nyuma, ukifika pale utajua storm ilipita. Nyumba zimebinuliwa, miti imeng'olewa, kila kitu ni vurugu, yani unasema oh my God, hapa kweli storm imepita. Au kama inapita na wewe uko pale pale, kuna wale watu wanajua wana chase storms, storm chasers na yale magari yao makubwa makubwa, unashuhudia kabisa kwamba hapa hiki kimbunga kinapita, unaona nyumba zinanyanyuliwa, mabati yananyanyuliwa, miti inang'olewa, kila kitu, yani ni upepo unapita. You cannot see the wind, huwezi kuona upepo wala huwezi kuukamata ukasema upepo hapa nimeukamata, huwezi, lakini unaona tu matokeo yake kwamba upepo unapita, kimbunga kinapita au kilipita. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni yale mambo ambayo yanaonekana mahali ambapo Mungu yupo. Yataanzia ndani yako wewe, halafu yatakuja kumanifest kwa nje. The glory of God. Ndio maana utaona sehemu zingine unakuta kwamba presence ya Mungu ni tofauti. Presence ya Mungu, God can be present and usichanganyikiwe. Mungu yuko kila mahali, He is present all the time everywhere. Lakini tunaposema kwamba the presence of God is here, ni pale ambapo, au wengine wanasema Shekinah glory, ni kwamba kuna vitu ambavyo yani vinafanyika hata mtumishi hawezi kusimama madhabahuni, mtu hawezi kufanya kitu chochote, yani ni Mungu mwenyewe anashuka anagusa watu wake. Unaona tu watu wanakimbia mbele, jamani, mimi mwenye dhambi, na analia, watu wanalia, wanapiga magoti, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Mapepo yanalipuka, yanaanza kupiga makelele, watu wanaanza kulia, watu wanagaragara, hakuna mtu aliyesema kitu, labda ni praise and worship tu imetembea. The glory of God, utukufu wa Mungu always, kuna vitu vitatokea, kuna vitu vitaonekana, sio vile vinavyoonekana tu physical, hata ndani ya mtu. Love ni glory ya Mungu. Msamaha is the glory of God. Everything good that comes out of God. Ndio maana Mungu anasema kwamba utukufu wangu sitashare na mtu yoyote. Anything good comes from him. It doesn't come from anybody. So Musa anamwambia Mungu kwamba mstari wa 18 akamwambia, nakusihi nionyeshe utukufu wako. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye ninayemfadhili, nitamrehemu yeye ninayemrehemu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, the main point, tunaendelea na lile somo, ni lazima tuongozwe na Mungu. Lazima Mungu atuongoze. Tunaona mtumishi wa Mungu Musa anasema kwamba hatuwezi, yani hatuwezi kama watumishi wa Mungu au kama watoto wa Mungu, hauwezi kufanya jambo lolote for real likafanikiwa bila kumshirikisha Mungu. Especially inapokuja kwenye mambo ya huduma. Kama wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, maybe you are a pastor or wewe ni bishop, yani haijalishi cheo chako ni kikubwa kiasi gani, if you don't have God, you are just wasting your time. Matokeo yake, ndio maana napenda kuongea hii sana kwa sababu ina trend sana sasa hivi kwamba watu wanaanza kununua nguvu za giza kwa sababu hawana time ya kumtafuta Mungu. Wanatafuta nguvu za giza, wanasema wao ni watumishi, wanafanya mazingaombwe, wanasema hii ni nguvu ya Mungu, but for real it's not God. Watu hawana muda wa kumtafuta Mungu, watu hawana muda wa kukesha, kufunga na kuomba, kumlilia Mungu. Baba, hatutoki hapa mpaka tuone. Yesu mwenyewe alipokuwa anachagua wanafunzi wake hajajiendea tu akasema haya, you come here, you come here. Alifunga, the word of God says, alikesha usiku mzima anaomba, anatafuta nini? Direction kutoka kwa yule aliyemtuma. Alijua kwamba this thing is not mine.
Nimetumwa na Baba. Na akasema sifanyi jambo lolote mpaka nimemuona Baba anafanya. Sisemi kitu chochote mpaka nimemsikia Baba anasema, na mimi ndio ninasema. Kwa hiyo haya ninayowaambia au ninayoyafanya hayatoki kwangu, yanatoka kwa nani? Kwa Baba. Kwa nini sisi tunataka kufanya vitu vinavyotoka kwetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumia jina la Yesu, tunatumia jina la Mungu, lakini tunataka tufanye vitu the way we want to do them. Tunao kiongozi kikubwa ambacho kinatuongoza, neno la Mungu. Tusome neno la Mungu, tufanye vile ambavyo neno la Mungu linatuambia. Hiyo ni lugha ya kwanza. Sitaki kwenda kwenye somo la jinsi Mungu anavyosema na sisi, lakini this is one of the ways ambazo Mungu anasema na sisi. Neno la Mungu liko hapa, liko wazi. Hatuna muda wa kusoma neno la Mungu, hatuna muda wa kukaa kwenye maombi. Tunataka tu tufanye haraka haraka, tufanye haraka haraka, watu waone kwamba oh, ile kanisa lina nguvu ya Mungu. My dear brother or sister, kama haumtafuti Mungu, Mungu hayupo. Kama hamna maombi kwenye hilo kanisa, hamkutanagi hata mkaomba hata mara moja kwa wiki, au hamfungi hata siku moja, mnakula Monday to Monday, January to December, hamtafuti Mungu, mnamsikiaje Mungu? Mungu mwenyewe ametuagiza kuomba na kufunga, ametuagiza kusoma neno lake, ametuagiza kudumu kwenye magoti kumlilia Mungu na kumuomba Mungu mpaka Mungu aseme ondokeni, wingu linainuka, mnainuka nalo. Mpaka Mungu aseme stop, mna stop. Tunaenda kwa dini sana, tunaenda kwa mazoea. Unakuta watu wanafanya the same thing every year. Tutafanya hiki tena, mwaka jana tulifanya, mwaka huu tunafanya. Mmemuuliza Mungu kwamba na mwaka huu anataka mfanye hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, umemuuliza Mungu, askofu, umemuuliza Mungu kwamba na mwaka huu anataka mfanye tena mkutano kama mliofanya mwaka jana? Na ndio maana utakuta kunakuwa na matayarisho ya mikutano, sijui hizo semina nini. People struggle financially kuandaa, kwa sababu sio kitu cha Mungu. Kama ni cha Mungu, God will provide. Na sisemi kwamba tusifanye mipango, tufanye mipango, tutafute jinsi ya kupata hela, lakini kama ni kitu ambacho Bwana amekisema, he will provide. But if it's not God, watu watasafiri, wataenda kwa wanakoenda, watakutanika, mtahangaika, mtapika vyakula, mtakodisha mavyombo ya bei mbaya, mtaleta watu wapiga muziki wa hali ya juu. But my friend, if the presence of God is not there, ni ubatili mtupu. Hakuna kitakachotokea. Watumishi wa Mungu wa kweli ni wale wanaomtafuta Mungu katika roho na kweli, kwenye kusoma neno la Mungu, kwenye kuomba, kwenye kufunga, mpaka Mungu aseme tunaenda direction gani. Mchungaji lazima udumu kwenye maombi. Huwezi kuongoza watu wa Mungu wewe yani unaomba dakika 2 umemaliza, unaomba dakika 1 umemaliza. Nikutana na mchungaji mmoja, nilikuwa nimeenda kwenye nani ya wanawake, semina ya wanawake. Huyo dada akawa anasema, akasimama mbele akasema, mimi mama mchungaji, lakini mimi sijawahi kufunga hata siku moja. That's just me. I can't fast. Nikasema anyway. Lakini mimi sijawahi kusikia humu ndani hata Yesu mwenyewe alifunga. Yesu alifunga. Watu wa Mungu wengi humu kina Ezekieli walifungishwa kwa siku. Ezekieli alifungishwa miaka, anapimiwa chakula na Mungu kwa sababu alifanya intercession kwa ajili ya taifa la Israeli. Sasa sisi leo watu wataokokaje? Watu watafunguliwaje? Watu watapataje kupona? Anayeponya watu ni Bwana Yesu peke yake. Mtumishi wa Mungu, usidanganyike. Hata wewe ukimjua Mungu, Mungu akakuongoza, you can pray ukadeliver watoto wako, ukadeliver wewe mwenyewe, ukadeliver. Na tusidanganyike, we need each other, yes, lakini usiwe dependent kwa watu ambao wanakuambia wao ni watumishi, lakini wanaomba saa ngapi? Unaenda kwa mtumishi anakuambia yeye ni mtumishi, quote in quote. Manake mtumishi lazima ujue ni mtumishi wa nani. Unaenda mtu anakuambia moja mbili tatu, na wewe unakubali, kalete hiki, kalete shilingi 10,000 na ngapi sijui, unaleta, fanya hivi. Uliongozwa na Mungu kwenda huko. I know you are desperate, mtumishi wa Mungu. I'm not judging you, but I'm just praying. It's my prayer today that you will meet Jesus, kwamba ukutane na Bwana Yesu. Hiyo ndio safari ya wana wa Israeli ilianzia kule Egypt. Musa alipokutana nao akaenda kuwatoa kule, ndio safari. Na wewe safari yako ianzie kwenye wokovu. Lazima umkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Then Roho wa Mungu aliyeko ndani yake atakwambia kuja Huyu usimsikilize. Huyu mama Kajuna kwa sababu kaongea yote haya, chukua moja mbili, yale mengine yote yaache. You have to have Jesus in your life. Unajua kitu kingine ambacho kinanishangaza pia, watu bado wako Misri, watu bado wako utumwani, kaka Jackson, hawajaokoka, lakini wanaenda kwa mtumishi wa Mungu, anawaombea baraka, wanaombea biashara yako ibarikiwe, ndoa yako ibarikiwe, ubarikiwe. Kuna vitu yani hiyo imekuwa trend sasa hivi, kila unapoenda umefungwa biashara yako huko, toka huko kwenye kijiji chenu kuna kitu kilifanyika, ndio maana ufanikiwi. Umefungwa kwenye kijiji chenu huko kuna kitu kilifanyika, kuna mambo yalifanyikaga babu zako na bibi zako sijui na nani yalifanyika, ndio maana ufanikiwi. Yani that's what's going on in the churches of God. Watu bado wako Misri, mimi bado niko Misri. Niondoe kwanza Misri ndio nianze kuniambia haya mambo. Bwana asifiwe sana. Niondoe kwanza Misri, niongoze kwa Yesu, kwa sababu hayo unayoniambia, na sikatai tusiombee biashara, na mimi naombea, tusiombee ndoa, tuombee mafanikio. Yes, lakini hiyo ni kwa hapa duniani. Ukishampata Yesu atakuongoza uombeweje, vingine vitafunguka tu vyenyewe without even you doing nothing. I'm saying that kwa sababu I'm a witness. I struggled with so many things huko nyuma. Nimepita vitu vingi, lakini vingine baada ya kuwa nimemjua Yesu, I don't even know when they dropped off me. Sijui ni lini vilidondoka, kaka Jackson. I don't know. Jesus is the answer to your problems. Unaweza usipate jibu hilo hapo hapo, lakini as you continue to go with him, you will find the answers. Na sio majibu ya hapa duniani tu, na majibu baadaye utaenda kuishi milele na Bwana Yesu. Hautaenda kuwaka kwenye ziwa la moto milele. And let me, ziwa la moto ni kweli lipo, watumishi wa Mungu, litawaka milele yote, na kuna watakaoishi na Bwana Yesu milele. Watumishi wa Mungu ambao mnanisikiliza, kama mtu anakuja unamwombea tu afanikiwe, unamwombea tu afunguliwe, unamwombea tu anafunguliwa, akitoka hapo akitoka nje hana Yesu, yanamrudia tena yale yale ambayo alikuwa kama amefunguliwa. Anyways, hauwezi kukwepa hatua ya kumtangazia mtu wokovu. Hakuna muujiza mkubwa kama wokovu. Magonjwa nitapona leo, utaniombea leo nitapona, lakini kesho kuna siku tu nitakufa kikweli kweli, si ndio? There is a day I will die for real. And then after I die, what now? Watumishi wa Mungu, tuwaambie watu habari ya wokovu. Musa alienda kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani kwanza, ndo akaanza kwenda nao taratibu taratibu. Anakasirika, anaenda anamwomba Mungu, hivyo hivyo Mungu anamuongoza. Musa alikuwa anaenda anaongea na Mungu, sasa mimi nifanyeje? Nimekasirika watu. Mungu anamwambia go do this, go do this. Can you imagine kama Musa asingekuwa na Mungu, wangeweza kufika Kanani? Japokuwa na yeye mwenyewe usi kwamba akafika mahali akabana kwamba no, you are not going. Mungu hachezi. You know we play with God so much. Mungu hachezi. If you see Moses, mambo yote aliyopitia, vitu vyote, Mungu akasema huyu ni rafiki yangu mpenzi, ninaongea naye kama ninavyoongea na rafiki yangu uso kwa uso. Lakini Mungu akamwambia hukunitii pale, nilikwambia fanya hivi, ukafanya vingine, hautaiona nchi ya ahadi. Akafa. Ni lazima kumsikiliza Mungu. Haleluya. Ni lazima ukawe kwenye covenant na Mungu. Ni lazima uwe na covenant na Mungu. Wana wa Israeli wakati wapo siku ile sasa usiku wake, kesho yake wanaondoka, wakaambiwa baba, kila baba akaambiwa atafute kondoo ambaye ni mchanga, ambaye ni msafi, ambaye hana madoa madoa wala hana uchafu wala ulemavu wowote. We know the story. Wakachinja, wakapaka damu, wakaambiwa damu iwekwe kwenye mabeseni. Baba ndio ilikuwa kazi yake, achinje aweke kwenye mabeseni. Akishaweka kwenye beseni, achukue ile damu apake kwenye miimo ya milango ya nyumba yake, na kila atakayekaa ndani ya hiyo nyumba atapona. Ile damu ilikuwa inawakilisha damu ya Yesu. Kama hauna damu ya Yesu kwenye maisha yako, kwa maana kwamba umemkiri Bwana Yesu, usalama wako hawezi mtu ukaenda akakuombea kwa jina la Yesu kwamba you don't have, hauna relationship na Yesu. Japokuwa ni kweli saa nyingine mtu anaenda hajaokoka, anaombewa, muujiza unatokea, oh, nimepona, basi na mimi namtaka huyu Yesu. Lakini that only happens only kama kweli huyo mtumishi ni mtumishi wa kweli na anaongozwa na Roho Mtakatifu.
Na Mungu yupo pamoja naye. Tusitumie tu jina la Bwana, tusitumie jina la Yesu tu, lakini sisi ni waganga wa kienyeji. Tusitumie damu ya Yesu, lakini sisi ni waganga wa kienyeji. We call ourselves kwamba sisi ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yule anayeongozwa na Roho wa Mungu, anayeisema kweli ya Mungu, anayekemea dhambi, anayewaongoza watu kwa Yesu, ndio anaombea biashara za watu zifanikiwe, anaombea ndoa za watu zifanikiwe, anaombea huduma zao zifanikiwe, akiongozwa na Roho Mtakatifu. Anaposimama madhabahuni haji tu kusema, anamtafuta Mungu. Anapoambiwa tunakuomba uje huku, uje tufanyie mkutano, anasema hapana, ngoja nimuulize Mungu kwanza. Sio tu oh, lini mnanitaka kesho nakuja. Anafunga mizigo yake anakuja. Niwekeeni hoteli ya 5 5 star 6 star 5, I don't know. Na nitaka hapo na nataka shilingi 10,000 na fulani. Na watu wa Mungu wanakuwa deceived. Tuongozwe na Roho wa Mungu, watumishi wa Mungu. Maisha yako yaongozwe na Mungu. Kiongozi wetu ni Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Yohana 16, Bwana Yesu akasema, nikiondoka mimi nitawaletea msaidizi. Roho Mtakatifu akija atawaongoza katika kweli yote, atawafundisha na kuwakumbusha yote, atawaambia kuhusu yajayo. Yaani hakuna kitu ambacho hatuwezi kujua tukiwa na Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu, unahitaji kuongozwa na Mungu. Tunahitaji kuongozwa na Mungu. Maisha yako, biashara yako, wajukuu zako, watoto wako, kazi yako, ndoa yako, huduma. Hatuwezi bila Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakushukuru. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema na sisi. Asante kwa kutukumbusha, e Mfalme, ya kwamba sisi ni mali yako. Wewe ndiye uliyetuumba. Kabla hujatuumba katika matumbo ya mama zetu ulitujua. Na sio sisi tu tulioko hapa au tunaoshiriki ibada hii, ulimwengu mzima, kila mwanadamu kabla hujamuumba katika tumbo la mama yake ulimjua na ulimuumba kwa makusudi maalum. Baba, unaujua mwisho wetu kama vile mwanzo wetu. Unajua kila mtu mahali alipo. Unajua machozi ya watoto wako wanayolia. Unajua desire za mioyo yao. Unajua huzuni zao. Unajua majuto yao. Unajua shida. Mungu wangu, ninakusihi kwa rehema yako iliyo, tufundishwe kuongoza na wewe. Tufundishe kuongozwa na wewe, e Mungu. Ninaomba roho ya maombi ndani ya watumishi wako wanaoniangalia. Ninaomba roho ya maombi ndani ya moyo wa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakusihi e Mungu, anointing ya maombi ndani ya kila mmoja wetu, kwa wababa na wamama na mabinti na vijana na watoto, katika jina la Yesu Kristo. Ninauliza ukatujaze upya na Roho wako Mtakatifu na kwa moto, kama ulivyowajaza wanafunzi wako wale 120 kwenye chumba cha juu, na ndimi za moto zikabaki juu ya kila mmoja wao. Tujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Father, we can't do this without you. Hatuwezi kufanya lolote. Wewe mwenyewe umesema kwamba wewe ni mzabibu na sisi ni matawi. Tawi linalokatwa kutoka kwako Bwana Yesu haliwezi kuzaa. Ukasema bila wewe sisi hatuwezi kufanya jambo liwalo lolote. Mungu, naomba ukaseme na watoto wako siku ya leo. Zungumza na kila mtumishi wako anayekusikiliza leo. Angalia kila mama na kila baba. Mungu, ninakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, kafungue masikio yao ya rohoni katika jina la Yesu Kristo. Katujaze na Roho wako Mtakatifu Baba, tukaweze na utufundishe sauti ya Roho wako Mtakatifu anaposema, tukasikie na tukaweze kutii. Tusiwe na haraka, tunapotakiwa kusubiri tukasubiri. Tuondoke na wingu na tusimame na wingu. Tuondoke na nguzo ya moto na tusimame na nguzo ya moto. Nguzo ya moto ikiondoka nasi tuondoke, ikisimama nasi tusimame. Kama ni mchana wingu likiondoka nasi tuondoke, wingu likisimama nasi tusimame. Mungu, wewe ni mwalimu mkuu, Roho Mtakatifu. Ninaomba kama kuna mtu ambaye hajapata chochote katika haya ambayo umenitumia mimi kusema, katranslate kwa lugha nyepesi ambayo ataweza kuelewa. Ninakubariki Mungu wangu na kukutukuza. Mtumishi wa Mungu, kama wewe bado uko Egypt, kama tulivyoongea, bado hujaokoka, hujamkabidhi Bwana Yesu maisha yako, kwenye usiri wako, mahali ulipo, kwenye nyumba yako, chumbani, kwenye gari, mahali popote, ninaomba uombe sala hii pamoja na mimi.
Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako tena. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri ya kwamba mimi nimekukosea. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba unisafishe kwa damu ya Yesu. Na ninatoa maisha yangu na kupa wewe. Nikawe tena mwana wako kupitia jina la Yesu. Naomba unifundishe kutembea na wewe. Naomba unijaze na Roho wako Mtakatifu. Unibatize kwa Roho wako Mtakatifu na kwa moto. Nifundishe kuisikia sauti yako. Nifundishe kutembea na wewe. Amen. Kama umeomba hiyo sala, mtumishi wa Mungu, hata kama umeomba kwa kutumia maneno mengine, basi wewe safari yako ya kutoka Egypt kuelekea Kanaani imeanza. Na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako atakuongoza kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye maisha yako as an individual, kwenye mahusiano yako, kwenye kila unachokifanya. Kazini kwako, mkonsulti Mungu kwenye kila kitu. Kile kitu ambacho kiko clear ni mchana kinaonekana. Tii neno la Mungu. Huo ni wajibu wako wa kwanza. Huo ni wajibu wangu wa kwanza, kutii neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa kuwa nasi. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Barikiwe watumishi wa Mungu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu dada Nei Kajuna. Nategemea kwamba kila mmoja wetu aliyekusikia amebarikiwa na kutafanyia kazi haya tuliyopata siku ya leo. Basi tunapoingia kwenye sehemu ya matoleo, timu yetu ya IT itakuwa imeonyesha utaratibu wa kutoa matoleo. Tafadhali tufuate huo utaratibu, na praise and worship atatuongoza vile vile.